Kukosoa ni tunaonyesha tu wananchi. Kwa mfano kama leo anasimama mzee wa miaka 80, mzee Wasira, anazungumza kwenye nchi yenye vijana ambao hawana ajira, wana njaa, wanaishi kwa kubeti. Anazungumza yeye mzee ameishi zaidi ya miaka 60, yupo analelewa na serikali, ana mshahara, hajawahi kulala njaa kwa sababu chakula kimekosekana. Huyu mtu huyu anakuja kuzungumza kwa kiburi na jeuri kwamba wananchi hawataki katiba. Madai ya wananchi ya tangu mwaka 91 mpaka leo wanadai katiba yao. Mtu mmoja ambaye amelewa madaraka, ana kiburi cha uzima, anakuja anasema wananchi hawataki, wanataka uchumi. Huyu mtu sio tu anatusaidia kujua kiwango cha ujinga wake, au ni ujinga wa uzeeni, kwa sababu siamini kama amekuwa mjinga miaka yote hivyo hivyo. Ni ujinga na ni bahati mbaya sana kwamba chama hicho nacho kimeshaanza kufundisha wazee namna ya kunusa, namna ya kuwinda. Wazee sijui anafundishwaje. Mzee Wasira leo anaweza kuja kuleta jambo gani jipya, maono gani mapya kupitia chama ambacho kinaongoza serikali, kwamba anaweza kuleta maono mapya yatakayoleta tija kwenye nchi hii. Nchi hii sio watu wake ni maskini, sio kwa sababu Mungu amependa wawe maskini. Watu wake wanakufa kwa njaa, sio kwa sababu Mungu ametaka watu wawe na njaa. Watu wa nchi hii wanakosa kupata huduma bora za afya, sio kwa sababu Mungu ametaka watu hao wawe na shida hiyo. Nchi ambayo ina madini, nchi ambayo ina mbuga za wanyama, nchi ambayo ina bahari, nchi ambayo ina mito, nchi ambayo ina ardhi zaidi ya kilomita za mraba 900,000, ambayo ardhi ingeweza kufaa kwa ajili ya kilimo, watu wakafanya kilimo biashara, tukalisha mataifa ambayo hayana uwezo wa kufanya kilimo, tukalisha dunia. Leo tungeweza kuwa na huduma za kutosha ambazo ni bure kabisa. Vijana wanakwenda kusoma vyuo vikuu, anakwenda kusoma chuo kikuu mtu ametoka familia duni na maskini kabisa, amejidunuliza kusoma kuanzia darasa la sekondari, shule ya msingi mpaka sekondari, mpaka anakwenda chuoni, anakwenda kupata mkopo asilimia 30, mwingine asilimia 80, mwingine asilimia 60, mwingine 100. Upendeleo wa namna hiyo. Kumbe watu wange, kwa rasilimali tulizo nazo, tungehitaji huduma za elimu, huduma za afya na mambo mengine yawe yanatolewa bure, yawe yanagharamiwa na sekta mbalimbali. Sekta ya utalii peke yake ingeweza kugharamia elimu na afya, halafu vingine kama madini na kadhalika tungegharamia mambo mengine. Hii nchi ilipaswa tuwe tunaishi kama shamba darasa la namna ya kula bata duniani. Kwa nini? Kwa sababu hatuna uongozi bora. Hatuna uongozi bora. Ndio maana tuna haya matatizo. Sio muda mrefu atambadilisha makamu mwenyekiti mwingine.
Kwa nini wambadilishe? Ni wakati wamemweka na wao wanafikiri ni wakati sahihi.
Ataomba Aliyeomba kupumzika na miaka 74, aliyeletwa kwenye kiti ana miaka 80, ataomba kupumzika.
Ni kipi kitafanya? Hoja yangu ipo hapo. Nini kitampeleka?
Kilichompeleka huyu Kinana kupumzika kitampeleka na Wasira kupumzika. Na kwa kweli tulikuwa hata hatujaingia kazini pase. Sasa lugha ambayo inapaswa kutumika na itaeleweka kwa CCM ndio lugha tutakayoanza kuimba muda mchache baada ya kumaliza ile retreat ya viongozi wakuu wa chama. Tutakapoimaliza hiyo retreat, tutaanza kuimba wimbo ambao lugha yake CCM ataielewa. Na kwa kumheshimu mzee wetu Wasira ataomba akapumzike. Na kwa sababu kama atataka abaki, kwa maana ya abaki aendelee kufanya siasa akishindana kama ambavyo anaonekana anataka kushindana na Chadema, tutajadiliana. Tutajadiliana.
Kwa nini Kwa nini kama Chadema mmeacha huo uwanja sasa akimbie kimbie kwanza alafu baadaye ndio mtakuja safari?
Tutajadiliana. Wala Bado hatujafikia hatua ya kwanza kudili na Wasira. Kazi tulionayo tutadili na Samia. Wasira kama tukiona inafaa tutaongea na Chaso. Halafu tutaongea na Chaso na tutaongea na viongozi wetu wa matawi wawe wanamsikiliza na kumjibu.
Lakini Bavicha mmeshaanza tayari.
Tulimuona mwenyekiti wenu wa BAVICHA akimpa kidogo kile alichokuwa anakizungumza.
Nadhani kama umemsikiliza vizuri mwenyekiti wetu wa BAVICHA, alikuwa yani hayawezi kuwa ni majibu, alikuwa anampa onyo mwenye huyo makamu mwenyekiti, onyo tu kwamba kama anataka kufanya siasa na sisi awe anazungumza issues ajira kwa vijana, azungumze issue uchumi kwenye nchi, azungumze kuhusu rasilimali za nchi tulizonazo. Akizungumza hayo, tunaweza tukampa hiyo favor ya au BAVICHA tuwe tunajadili naye mambo, lakini hatuwezi kujadili naye kuhusu mpaka Yesu arudi. Hiyo kazi tutaachia Chaso, tutaongea na Chaso, tutawaachia hiyo kazi Chaso, alafu na viongozi wetu wa matawi. Mimi kwa nafasi yangu ngazi ya mkoa nafikiri ni muhimu tu tunajadili mambo mazito mazito ya nchi
na sio kuzungumzia hiki anacho.
Nimesema mwanzoni tulijifunza historia ya mageuzi ya binadamu, alafu tukaambiwa kwamba binadamu alikuwa anatoka kwa soko. Tumeanza kushuhudia sasa hivi akili za kisokosoko. Mimi sitaki kujadili mambo ya kisokosoko. Ushauri wangu kwa mzee Wasira, kuna kipindi nilisikia ameteuliwa kuwa mshauri wa rais Ikulu. Nafikiri aendelee kumshauri rais Ikulu. Wamempa wajibu ambao, ushauri wangu, kama hataki kuugua kisukari au hataki kufa kwa pressure, ajadili issues za nchi, asije na mambo mepesi mepesi, azungumze chama chake kama kinaweza kuwa na jipya kuhusu kutatua tatizo la ajira, wanatatuaje? Azungumze kama chama chake bado kinaweza kuwa na namna mpya yoyote ya kuboresha uchumi wa nchi hii. Azungumze hizo issues, tutamsikiliza, labda tutamsaidia nini kinaweza kufanyika. Lakini kuja kuzungumza habari za kutuambia habari ya katiba na kuhusianisha na uchumi na chakula, hajui kwamba ni katiba hii ndio inayonyang'anya hata chakula cha mezani kwa watu. Hajui ni katiba hii ndio inayokwenda kudai mpaka maiti. Yaani katiba hii ya nchi na viongozi wake wamezidiwa akili mpaka na mbu. Mbu mtu akifa huwa haiendi kumnyonya damu, inajua kabisa hana damu. Yeye chama chake na serikali yao mpaka maiti huwa wanadai kodi. Ushauri wangu, kama anataka tufanye siasa, alete issues, tutajadiliana naye.
Labda kwa kuongezea mwenyekiti, ni ipi hali ya BAVICHA katika mkoa wako hasa katika kuelekea Oktoba ya mwaka huu katika uchaguzi mkuu?
No reform, no election. BAVICHA iko vizuri sana, tuko sawa sawa, na muda sio mrefu tutakuwa tuna program mbalimbali ambazo tutakutana na jamii kwa ukubwa wake, lakini vile vile tunaendelea na maandalizi ya huo uchaguzi, kwa sababu no reform no election haimaanishi kuto kushiriki uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa tulisimamisha vijana kwenye nafasi mbalimbali asilimia 41 ya wagombea wote wa Chadema. Matarajio yetu kwenye uchaguzi mkuu, kama tutafanya mabadiliko tukaenda kwenye uchaguzi, vijana watakaojitokeza kupitia Chadema siamini kama itakuwa chini ya asilimia 50 ya wagombea wote wa Chadema.
Ninyi mlikuwa wapi wakati wenzenu wanadai uhuru na leo mnadai mabadiliko? Mlikuwa wapi wakati wanadai uhuru?
Kila kizazi kina wajibu kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Walifanya kwa wakati wao na sisi tunafanya kwa wakati wetu.
Kwa nini msiwaache waendelee na huo na hayo walioyafanya?
Wameichelewesha nchi sana. Na bahati mbaya, anyway, huu ni mjadala mwingine. Kimsingi hakuna aliyepigania uhuru. Nani aje atuambie alipigania uhuru, alipiganaje?
Hamjamkuta Mwingereza.
Na yeye aliyemkuta atuambie alipiganaje?
Si ndio Mwalimu Nyerere
Nyinyi mlimsikia Mwalimu Nyerere anapigana na nani?
Tunakushukuru sana.
Kwa uhuru haukupiganiwa.
Wewe umesoma historia, umesikia wapi wanapigania uhuru? Nani na nani alikuwa anapigana?
Nashukuru sana mwenyekiti, shukrani sana.